Nafikiri yuko wazi alionifanya mpaka leo na kuwa AWARDTZ ni DECKY Real. Mziki kwa matarajio ya kuwa mtu mkubwa na so hapa.
Okay. Okay, tuko naye hapa dada mzuri sana. Kwanza ukimwona anapendeza, anang'aa, kitu ambacho kinachotupa shauku sana kuweza kumwona, lakini pia kujua mambo machache sana yanayohusu hasa katika fani anaendelea kuishughulikia. Sister,
Abe?
kuna nini kilichojificha katika fani nzima hii ya sanaa kwa upande wako?
Nafikiri kwa upande wangu hakuna kitu kilichojificha, kila kitu iko wazi kwa sababu watu wanafanya kazi na wanafanya vizuri zaidi.
Okay, sawa. Ushawishi uliupata wapi na ujasiri ukautoa wapi kwa ajili ya kuanza kupambana na swala nzima la muziki?
Mimi kama mimi sijashawishika na kitu chochote cause ni fani yangu au ni kipaji changu. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto hizo kipindi chote hicho, kwa hiyo nimefanya kutokana na vile nilivyojisikia na kuona naweza kuwa confidence ya kufanya.
Okay. Watu wengi wanawezeshwa na watu baada ya kuona yule kafanya. Hivi unaweza kutuambia ni yupi kati ya wasanii unaowafahamu kwamba aliyekuwa ni chanzo kabisa cha kukusukuma wewe uweze kushughulika ili na wewe uje siku moja jina lako litoke?
Nafikiri yuko wazi alionifanya mpaka leo na kuwa AWARDTZ ni DECKY Real.
Okay, Dick.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Dick? Kwa nini asiwe Nyagomani, asiwe mwingine hadi Dick?
No, kwa sababu hata kama kabla sijaanza mambo ya muziki niliangalia na kuzidi kuwafuatilia yapi yanaenda vizuri, nani anafanya vizuri na yupi ambaye naweza nikafanya naye kazi. Kwa hiyo ikabidi nifanye hivyo, nichague chaguo sahihi.
Okay. Kwa nini umeamua kujikita kwenye masuala ya muziki ukaachana na masuala ya nyimbo za Injili?
Ni kwa sababu tu kipaji changu ni kuimba mziki na sio kuwa mwanakwaya, cause waimbaji ni wengi na kila mtu anaangalia kile kinachomfaa yeye.
Sawa, umefanya vizuri na hadi kafikia stage Dick akakushawishi. Hebu tupe story, ilikuwaje hadi mkakutana na Dick?
Yaani kukutana naye sijakutana naye from nowhere, na kukutana naye ilinichukua muda pia.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa sasa hivi nipo naye na ni mambo mengi. Nikisema nianze kuelezea zote tukachukua muda.
Dick ni mtu ambaye ana jina na tunavyojua watu wengi wakiwa jina lao likishatamba wanakuwa na maringo ya kuonekana au kumpata kirahisi. Unadhani ni kipi hasa kilichomshawishi na yeye ajisikie kukuona?
Mimi nafikiri kilichomshawishi ni pale alipoona kwanza nipo serious na kazi yangu na kipaji naweza kufanya nikiamua au nikifocus.
Okay.
Nafikiri kitu hicho labda kilimshawishi kukutana na mimi.
Na upo Midosh team. Umekutana na Dick kwa mara ya kwanza. Kipindi unakutana naye, je, alikuwa tayari yupo Midosh au bado alikuwa anajitegemea mwenyewe?
Yaani sijui nisemeje.
Okay.
Ila nafikiri nikutana naye tayari Midoshi ipo. Yeah. Iko hivyo cause ni kama miaka 2 tayari ishapita na alikuwa tayari Midoshi ipo.
Okay. Midosh kwa sasa ina wasanii wangapi?
Wanne.
Wanne. Na kati ya wanne yupi unamkubali zaidi kuliko mwingine?
Wote nakubali.
Wote wanakubali. Tukiachana na swala zima la kwanza, kuna kitu tumekiona kinaitwa stand up. Kwa nini stand up?
Ni kwa sababu ni stand up.
Na kwa nini ukaamua kumwambia mtu wa stand up?
Niliamua kumwambia vile maybe inawezekana alikuwa anadharaulika na watu au watu wamchukulia poa hivyo. Kwa hiyo kimwambia stand up ili watu wajue nampenda, hiyo inamaanisha na iko wazi.
Okay, tuachane na hizo story. Je, unadhani fani hii ya muziki inakuheshimisha kwenye jamii yako?
Yaani kwa hilo siwezi kuliongelea sana cause kila mtu na fikra zake. Kuna watu ambao yani akikuona yani anakuchukulia poa, wengine unajiuza, yani comments zinakuwa nyingi, lakini heshima ya mtu iko pale pale na mtu anajitengenezea mazingira mwenyewe.
Okay. Lakini pamoja na yote, mtu waga kuna kitu binafsi anachokitamani kukifikia. Ulilenga muziki kwa matarajio ya kuwa nani haswa?
Mimi nafikiri nilenga mziki kwa matarajio ya kuwa mtu mkubwa na sio hapa.
Okay. Baada ya fikra zako kutulia, ukafikiri kwenda Midosh. Na Midosh ilivyo huwa sana haiwatoi wasanii. Badala yake watu wanaishia kujua. Na tukiangalia uhalisia wa sasa hivi, kila mtu anatamani kutoka, kwamba jina litoke, ajulikane, Hiyo hali vipi sasa kwako wewe ulichokifikiri hasa hadi ukaenda Midosh, wakati zipo lebo nyingi sana ambazo ungeenda na kidogo tungekufahamu na wengi wangekufahamu kabisa?
Ya, ni kweli. Nafikiri mimi nilienda pale kwa lengo la kujua na kutoka pia. Kwa hiyo watu wanachukulia hivyo, yani sijui ni kwa nini, lakini yani watu hapa wanatokaje? Maana mimi sijaelewa.
Ya, tukienda sasa hivi nyimbo nyingi zinazopigwa nyimbo za Midosh ni chache sana. Sawa, eh? Lakini pia ukienda kwenye makundi ya vijana utakuta wanaozungumziwa ni watu wachache sana. Na kati ya hao huwezi ukakuta hata Midosh timu moja akiwa anatajwa. Sakata la Deck Real baada ya kuibuka msanii bora lilitrend baada ya miezi kadhaa tu likawa limepotea hadi leo. Lakini hebu tufikiri, alitoka Jagoman msanii bora mwaka jana, si ndio? Mwaka huu ametoka Ave Simba, si ndio? Bado mambo yanaendelea kuwa mazuri kwao. Hiyo hali umeshindaje kuitofautisha wewe?
Mimi hiyo hali naitofautisha sana na hiyo iko wazi kwa sababu watu tuna, sijui nitumie lugha gani, sijui niseme tunadhibiana riski, alafu mfumo ambao nilikuja kuangalia hapa nyumbani, yani watu wote wanataka tufanane. Sasa hatuwezi kufanana kati kila mtu ana ndoto yake.
Okay.
Yaani mimi siwezi kufanya kazi za hapa nyumbani tu, yani nishindwe kujitafuta. Pale mtu unapoanza kujitafuta ndo hapo chokochoko inapoanzia. Mimi nafikiri kwa sababu ya hivyo hawatoki au sijui watu wanavyosema wamezima, ni kwa sababu kutokana na watu wenyewe hapa nyumbani. Cause mtu akijitafuta au msanii akisema jitafute, tofauti na mazingira ya hapa nyumbani wala kazi za hapa nyumbani, inaonekana maybe ana kiburi, sijui anajipenda. Kwa hiyo unakuta hadi watu kabisa anza kukaa makundi, yani tuwafanye hao wazidi kushuka, tufanye nini? Kwa hiyo kikubwa tuzidi kuwa na upendo na kazi zetu na kazi zinazofanyiwa hapa ni vipo different. Nafikiri ndo maana iko hivyo. Na kama watu wana trend cause wanafanya vile vitu vya mfanano. Huyu ametoka na mimi nifanye, na huyu akiingia na mimi nifanye. Kwa hiyo tuwezi kukaa kwa kufanana fanana kila anayekuja awe kama mtu fulani. No, lazima kila mtu ajitafute.
Mnapokutana kama timu, ni utani wa aina gani ambao mara nyingi mmezoea?
Kutania vipi?
Kwamba mnapokutana vile kwenye timu yenu kwamba mnaenda kujadili either jambo lolote, kabla ya mjadala wenu kuna mazoea ya utani gani ambao unakuwa umeanza pale?
Kwanza kusema mazoea au utani, hatuna utani mwingi. Tunapojua tunaingia kwenye kujadili mambo ya kazi hakuna utani. Na tukiingia moja kwa moja tunaanza kazi.
Okay.
Nafikiri tu hakuna utani na watu hamwezi mkaishi bila kutania, lakini sio hao mazoea kama watu wanavyofikiria. Yaani mnasalimiana tu kawaida, mnaweza mkacheka mkapiga story tu za kawaida sana.
Haya, katika stand up tumemwona yule jamaa yule akishikashika hivi, akishikashika.
Jamani,
Je, katika ile hali ya kushikashika hakuna usisimko wote uliojitokeza?
hapana.
Au ikije ikasemekana kwamba no, kuna shughuli nyingine ilifanyika baada ya pale, sisi tuamini kipi? Je, ni kweli au sio?
Sio kweli. Sio kweli kwa sababu watu kushuti hiyo ni kazi, na ukiwa kwenye kazi lazima uzingatie pia misingi ya kazi ninavyosema. Na nafikiri mpaka ni shuti vile nilikuwa sipo mwenyewe na yeye tu, timu nzima ilikuwepo pale na watu wengine pia walikuwepo, kwa hiyo kufanya chochote.
Unawashirikishaje wazazi katika huo muziki?
Wazazi wanashiriki kwa sababu wao ndio wamenipa kibali cha mimi kufanya.
Midosh team tumewazoea sana, location zenu ni nje kabisa ya mkoa wa Kigoma. Kwa nini?
Ni kwa sababu tu iko hivyo. Hatuwezi kutegemea location moja au kila siku video zile zile, lazima tuwe na mabadiliko. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hivyo.
Unahisi kuna muziki mliofanyia ndani ya mkoa wa Kigoma?
Nafikiri ipo mingi tu.
Ipo mingi. Ya, na sawa, pamoja na kuna wimbo mwingine unaenda kwa title ya Kie, sio unakumbuka? Ya, idea ilikuwa ni ipi haswa katika kutengeneza ule wimbo?
Mimi nafikiri idea zilikuwa nyingi na ule wimbo pia ulitengenezwa mimi sipo.
Okay.
Nilikuwa kidogo sipo na yani nilikuwa busy busy na mambo yangu binafsi.
Okay.
Lakini mazingira pia ule wimbo kutengenezwa nafahamu. Na nafikiri tu wenyewe kwenda vile yani siwezi kutoa kila kitu wazi because ibaki kuwa hivyo.
Ya, na pia tukirudi katika upande wa stand up, barafu ni nini?
Barafu kila mtu anaijua.
Kila mtu anajua. Kwa nini aya, ulivyotamka barafu wa moyo Ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Nikisema barafu wa moyo, yani mtu kama una mpenzi wako, mume wako, unatakiwa kumuita majina yote ambayo yanahusiana na mahaba. Kwa hiyo iko hivyo, unaweza ukamuita mtu hata kiti kama ndo mahaba yenu wanavyosema, basi iko hivyo.
Du. Kwa hiyo hakuna, kwa sababu mimi ninavyojua barafu ni kitu, yani barafu inakuwa ni ina ubaridi mkali.
Yeah, nikisema barafu wa moyo, yani hiyo iko wazi cause ni mtu ambaye ananipa amani, sina pressure, yani moyo umetulia.
Sawa, tuende kwenye swala la makeup. Kwenye video ulikuwa umeng'aa sana kiasi kwamba watu wakafikiri labda wamechukua tu mafuta wakakumiminia. Ile hali imetokana na nini hasa?
Mimi nafikiri swala la hivyo, kwanza ni comments nyingi nimezipata na ni changamoto pia ya kazi na kuzingatia ni kazi ya kwanza, kwa hiyo vitu vingi lazima viwepo. Na kuhusiana na makeup nafikiri watu tu waelewe, na mpaka ning'ae vile ili ni kwa sababu tu yani video yenyewe ilikuwa na changamoto.
Okay.
Kwanza tuishuti, mvua inanyesha asubuhi mpaka jioni, kwa hiyo ile matoni kidogo unaongezwa tena, matoni unaongezwa, kwa hiyo ikapelekea vile.
Na hadi kufikia sasa umewahi kutoa nyimbo ngapi?
Mpaka sasa nafikiri bado nina wimbo mmoja ambao upo out.
Okay. Na unazo ngapi store?
Siwezi kuzitaja bali kazi zipo nyingi.
Zipo nyingi. Na unategemea kuzitoa baada ya muda gani?
Siwezi kusema watu wakae tu. Soon pia kuna kazi natoka.
Soon pia. Labda katika kuwezesha hilo swala, umeolewa?
Hapana.
Una mtoto?
Hapana.
Okay, ila una mchumba na mpenzi. Kwa wote wawili unao?
Sina mchumba wala mpenzi. Yaani ili watu mje kwa wachumba, si unaanzia kwa upenzi. Kwa hiyo yaani tuseme tuna mpenzi pia ni mchumba pia. Sababu yote vinabebana.
Okay. Okay, sawa. Ni mwanaume wa design gani ambaye huwezi kuwa naye kwenye mahusiano?
Mimi nafikiri tu mwanaume ambaye siwezi kuwa naye kwenye mahusiano ni bonge.
Okay.
Siwezi kuwa na mwanaume bonge kwenye mahusiano, yani sipendi vibonge.
Kwa nini bonge?
Yaani sipendi tu muonekano wao, mimi mwenyewe ndo kama hivi tena mwili kongoro. Sasa bonge naenda naye wapi jamani?
Ah, sivyo hivyo tu, wewe anakubembeleza huko huko na maisha yanaendelea.
Hapana.
Ya, na unawashawishaje wazazi katika kile unachokifanya hasa pale inapotokea kwamba yanatumika mavazi ambayo labda yapo out maadili ambayo tumeyazoea?
Kitu kikubwa ambacho naweza nikawaelezea iza ambacho wanajua wazazi wangu pia, kuwa kazi zetu hizi zina changamoto na kazi kama zinavyojulikana huwezi kuvaa dera afu ukaenda kushoot. Yaani kuna video zingine haziruhusu hivyo. Kwa hiyo wanaelewa wao pia kuwa ni kazi, nikimaliza kazi basi nakuwa kama hivi nilivyo.
Tumewazoea sana wasanii haswa rika kama za kwetu, si ndio? Kwamba wakiingia kwenye hiyo fani wanakuwa na akili nyingi za ziada kwa ajili ya kujiongeza. Inafikia stage mtu anaweza akaja either akaanza kujirusha picha za utupu, lakini pia akafanya mambo ya ovyo zaidi. Unatuhakikishaje aidha unatuaminishaje kwamba wasanii sio wauni?
Hiyo iko wazi. So yani ainisho ya msanii sio kuwa muuni, wala haimaanishi mtu kuwa msanii ndio uuni, kwa sababu wauni wapo wengi sana mtaani ambao sio wasanii. Kwa hiyo nao tutawahitaji. Kwa hiyo mtu ili afanye hivyo inatokana na yeye binafsi, sio usanii.
Okay, sawa. Kina katika huo uhalisia, hebu tujitofautishe basi na wasanii na wahuni. Wewe unawatofautishaje?
Yaani sijui nitofautishe vipi, lakini hiyo iko wazi. Yaani kuna msanii afu kuna muuni tu. Yaani watu wapo wengi ambao wanafanya mambo ya ajabu. Yaani ya ajabu ukimwangalia tu unasema huyu kweli ni muuni. Afu ukimwangalia mtu pia unasema ni muuni. Mimi nafikiri watu wasanii kama sisi tunaitwa wauni kwa vile mavazi, maybe tunavocheza kwenye video. Nafikiri ndio maana tunaitwa hivyo.
Okay? Unadhani au unafikiri na unatarajia mtoto wako wa kwanza umpate ukiwa na umri gani?
Miaka 24.
Kumbe kwa sasa una miaka mingapi?
23.
Ako bado mwaka mmoja. Kwa shughuli ishaanza au bado? Maana bado.
Ah, bado. Bado sana. Sasa mwaka mzima unaanzaje shughuli hapo? Sitachoka jamani.
Sawa, siku na miezi 9 kabla, si ndio, ya shughuli ya makuzi ya kitu kikiwa tumboni?
Hapana.
Hapana. Tukienda katika huu uhalisia kwamba wapo wasanii wengi wa kike, wa kiume, wanafanya poa sana kama unavyofanya wewe. Kwa mazingira hapa unapoishi, yupi msanii ambaye unasema huyu kidogo anajitahidi kuliko mimi
Wa kike?
wa kike?
Yaani kusema anajitahidi kuliko mimi, sijui nisemeje, ila wapo wengi wanaojitahidi.
Wapo wengi. Halafu ni msanii gani ambaye unatamani ufanye naye collab?
Wa kike?
Wa kike.
Hakuna.
Wa kiume?
Wa kiume, yaani mpaka mtu ufanye collab na mtu, na sisi tupo kwenye lebo, kwa hiyo ni masuala ya lebo na msanii mwingine au na management yake. Kwa hiyo wakinichagulia pia naweza kufanya, ila binafsi labda Ave Simba, P-Boy, yeah.
Unaweza kufanya nao. Na hujawahi kufanya nao.
Sijawahi.
Mambo gani matatu ambayo unazingatia kabla ya kufanya shughuli yoyote ile ya muziki?
Yaani mambo ambayo ninayazingatia kwanza nikiingia kwenye shughuli ya muziki, cha kwanza ni kujisimamia mimi kama mimi. Maana usipojisimamia kwenye misingi mizuri na kazi zetu hizi zinajulikana, kwa watu pia wanaweza wakakuchukulia hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kujisimamia mimi kwanza, heshima yangu, alafu na ile focus tu ya kazi.
Okay.